Mama Omollo. Ebana, hili ndio jina la diss track mpya ya Rosa Ree kwenda kwa Khaligraph Jones. Nadhani kwamba ametimiza ahadi yake ya kuhakikisha kabisa kwamba diss track inatoka chini ya masaa 24 kama alivyokuwa amesema Khaligraph Jones. Sasa nimepata fursa kuisikiliza hii diss track ya Rosa Ree, na mstari wa kwanza kabisa picha linaanza, Rosa Ree anamwambia Khaligraph kwamba by the time namalizana na wewe, hiyo Kenya nzima itaniita Bazenga Daddy. Ehe, Rosa Ree anajaribu kusema kwamba by the time namalizana na Khaligraph Jones, Kenya nzima tutakuwa tayari tushaanza kumuita Bazenga Daddy. Lakini pia kuna mmoja kati ya mstari ambaye amesema kwamba tukitafuta pesa mnatafuta looks. Kumbuka muonekano ndio kitu ambacho kilifanya Khaligraph akazungumzia wasanii wa Tanzania kwamba hawajui hata kuvaa. Muonekano wao unakuwa uko chini sana. Lakini Rosa Ree anasema kwamba Kenya nzima wanavaa Vunja Bei pamoja na Jux. Unajua Vunja Bei ni moja kati ya wauzaji wa nguo na pamba kali sana kule Tanzania. Of course Jux pia na cloth line ya kwake ambayo inafanya vizuri sana. Sasa kifupi ni kwamba pamoja na kwamba Wakenya wanaringia uvaaji, anajaribu kusema kwamba uvaaji huo bado wanautoa Tanzania. Sijui unanielewa vizuri. Hii diss track imebidi Rosa Ree afufue majina ya marapa ambao wameibeba tasnia ya muziki wa Bongo Hip Hop. Na kwenye ngoma hii nimemsikia amemtaja Mwana FA sehemu, kamtaja Professor J, amemtaja marehemu Langa pamoja na marehemu Ngwea, marehemu King Zilla pia ametajwa mle ndani. Rapa Chidi Benz, Fid Q, Weusi, AY pia ni miongoni mwa mastaa ambao wametajwa. Yaani kifupi ni kwamba Rosa Ree anajaribu kumwambia Khaligraph kwamba tukiachia mbali yeye, kuna marapa wengi wakali sana ambao wanaibeba tasnia ya muziki wa Bongo. Lakini pia nimepita upande wa pili kwenye post ya Rosa Ree ambayo alikuwa ameshare kipande cha video ama ngoma yake mpya hii hapa ambayo inajulikana kama Mama Omollo, na kuandika kwamba naona mwanangu kaamua kujipanga upya, mzigo upo YouTube, link on bio. Lakini amekuja pale chini amedrop kwenye comment section Khaligraph Jones na kuandika, alafu unakutumia invoice for saving your career, you needed me but ngoma iko sawa, si mbaya. Okay. Kama umegundua kitu kimoja, moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye post za Rosa Ree sana toka Rosa Ree ameanza kurespond kwa hii issue ni Khaligraph Jones. Amekuwa akicomment kwa takriban kila post ambayo Rosa Ree anaiweka. Kitu ambacho kinafanya paka tujiulize kitu kimoja, je, inakuaje? Kuna uwezekano labda Rosa Ree amepanga mchongo huu na Khaligraph ama inakuaje? Maana Khaligraph hajashughulika na diss track ya msanii mwingine yoyote yule. Badala yake ameconcentrate na diss track za Rosa Ree pekee. Inakuwaje? Labda kuna mchongo ambao amepanga. Alafu pia ukisikiliza mashairi ya ngoma ya Rosa Ree, amedondoka na amepita flow kwa Sheng zaidi ya tulivyozoea wa Bongo. Najua rap ya Mbongo na ya Mkenya utazijua tu, lakini hii mistari kama mbaya ameandikiwa fulani hivi. Yaani sidhani kama hizo Sheng nzito nzito ambazo zimetumika kwenye ngoma hii ya Rosa Ree itakuwa ni Mtanzania amemwandikia ama Rosa Ree mwenyewe ndio kajiandikia. Sasa kuna uwezekano Khaligraph na Rosa Ree wakawa pia wenyewe wameamua kutuingiza mjini na hizi diss track zao. Mpaka sasa hivi tunasubiria ujio wa diss track kutoka kwa Khaligraph Jones ambaye inatarajiwa kuachika anytime kuanzia muda huu hapa. Kwenye Instagram ya Khaligraph Jones sasa hivi kuna picha ambayo ameiweka na amesindikiza na ngoma yake ambayo inajulikana kama I Run the 254 na kusema kwamba Master Controller, saa hii wakiona hiyo sura roho inaanza kugonga mbaya, the calm before the storm, hashtag respect the OGs. Yani hii picha inajaribu kuonyesha kabisa kwamba saa hizi anahisi kabisa kwamba Wabongo na Watanzania kiujumla akiona sura yake hivi kama wana panic fulani. Kuna mmoja kati ya wasanii ambao anatokea Tamaduni Music anajulikana kama Songa, au sio bana? Songa na mwenyewe pia ameachia diss track ambayo inajulikana kama Kali Sio Jones. Kali Sio Jones ni diss track kutoka kwa huyu mshikaji ambaye anajulikana kama Songa, na mstari wake wa kwanza anasema kwamba uandishi wa Kitusua na flow kaa ya Nyash ndio vitu ambavyo yeye anavielewa. Yaani kifupi ni kwamba Kitusua na Nyash ndio watu ambao wanafaa kupewa respect na sio huyo OG ambaye tunamuona. Lakini pia amesindikiza na mstari ambao unasema kwamba ingia gym utunishe hizo hips, sisi tutabai, au sio bana? Yaani kwa namna moja ama nyingine nadhani kwamba Wabongo wameamua kuja, lakini mbio zao wanaelekeza kwa Khaligraph Jones. Haijaeleweka kama Khaligraph alifanya hiki kitu intentionally ili kuweza kuamsha marapa wa East Africa ama ilitokea bahati mbaya tu alafu wameamua kwenda na upepo. Nadhani kwamba na wewe mwenyewe pia utakuwa na comments za kwako. Drop kwenye comment section pale chini tuende sawa. Na nita the 5 star presenter. Hii ni Rama K Online.